Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara, afisa kilimo mkoa Dennis Nyakisinda amesema ili mkulima aweze kunufaika na kilimo anatakiwa kutumia mbegu hizo ambazo hustawi kwa haraka, kwani mkulima anaweza kunufaika kutokana na kuwepo kwa soko la uhakika ndani na nje ya nchi.
Hili likisindikwa na kuongezewa thamani, yaani kama kukiwa na kiwanda au viwanda vidogo vidogo, faida zake zinakuwa ni nyingi. Viazi lishe vinaboresha afya hususani kwa makundi maalum ya watoto chini ya miaka 5 na kina mama wa umri wa kuzaa.
Tunaahidi kwa dhati kwamba tutaendeleza uzalishaji wa zao hili, tutaheshimu taratibu, kanuni na sheria za ulimaji wa zao hili.
Naye kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo Ukiriguru cha Misungwi jijini Mwanza, Dr. Evelyn Lukonge amesema mpaka sasa tayari wamefanikiwa kusambaza mbegu hizo kwa wakulima na wazalishaji zaidi ya 480 nchini, na hivyo wanawataka wakulima kuendelea kuchangamkia fursa hiyo adhimu.
Kazi tumekuwa tukifanya sisi kama sisi, lakini iko chini ya Wizara ya Kilimo na kwa kushirikiana na wenzetu wa utafiti kwa Tanzania mzima tumeshakuwa na wakulima wazalishaji karibia 481, ekari 5,312 tayari zimeshalimwa viazi katika Tanzania kwa kutumia hizi mbegu ambazo zimeboreshwa.
Mradi huu upokee kwa mikono miwili na iendelee kuzalisha, na vile vile itasaidia jamii kuongezea kipato kwenye jamii yetu.
Nikiripoti kutoka Butiama ni mimi Asha Shabani.